Mmekosa magoli mengi.
Yeah, tumekosa magoli mengi lakini tumeondoka na ushindi. Tumekosa magoli mengi lakini tumeondoka na ushindi. Ambacho tunachotafuta sisi ni ushindi. Magoli yanaweza kuwa mengi lakini mwisho wa siku mwanamke akakukimbia. Magoli mengi ni mbwembwe lakini sisi tunataka ushindi. Yes. Hivyo. Niambie tu Makolo na timu nyingine ndogo ndogo. Nachoambia ni kwamba tumejipanga, tuko vizuri, wachezaji wetu wanasikiliza walimu wao, makocha na wengine ambao wako kwenye
Dada ongea. Dada, tulia tuwakilishe huyu. Anaroka. Longa fanya hivi kwanza. Tulia.
nani ya ufundi, tunawasikiliza vizuri, wachezaji wetu wanawasikiliza, kwa wako vizuri, wanalifanyia kazi kama walivyoelekezwa. Hivyo.
Dada, walikuwa wanahesabu pasi zile?
Yes.
Walikuwa wanahesabu?
Sijui kama kwa na hesabu, lakini kama ulivyoona dada, kama ulikuwa uwanjani nadhani umeshuhudia. Hii ambao walikuwa wanatubeza na kutuona kama sisi hatufai, leo ndio muda wao, wameona tulichokuwa tu sisi. Yaani wanasema muda wetu.
Dada, mwambie watuhesabie kuna kigogo nani mwingine.
Yes. Hakuna.
Tumfuate huko aliko.
Hakuna kigogo mwingine ambaye anaweza kuipindua Yanga.
Mwambie kuna kigogo nani mwingine tumfuate aliko.
Hakuna. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, tuambie tu ambao wanakuja kucheza na sisi tarehe 2 tuna mechi, wajipange, wakaloge, wakafanyaje, whatever hivi.
Mwenye nyumba.
Tuko vizuri.
Dada, mchezaji gani ambaye leo amekukosha sana wa Yanga?
Oh, yani wamenikosha wote. Timu imenikosha wote, lakini unaambiwa cha kwanza ni cha kwanza tu. Mayele yuko vizuri, lakini pia Jesus wote wamekosha. Wachezaji wamecheza vizuri kama ulivyoona, pasi wanapasiana vizuri, wamesikiza mwalimu wao, lakini mwisho siku lazima ni appreciate cha kwanza. Cha kwanza ni kitamu. Asante sana.